Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tukianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na tukimtakia rehma na amani zimwendee alipolazwa mtume wetu, tukimuomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa watu wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, tukiwa katika darasa letu namba 2 kunako silsila ya darasa letu Taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za saumu au hukumu za funga. Hapo jana tulipata kuzungumzia kuweza kuifasiri au kuweza kuitambulisha saumu kilugha na kisheria, na leo katika darsa letu la pili, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tunapenda tuchukue hukmu saum, hukmu za saumu kwa mujibu wa dini hii ya Uislamu. Saumu ina mujibu gani au ina hukumu gani katika Uislamu? Na hapo tutaanzia pale ambapo wamepata kutueleza watu wa elimu ya kwamba siyamu shahr Ramadan ruknu min arkani alislami, ya kwamba saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kadhalika wa wajibun fardun ala kulli muslimin, kadhalika ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu kuweza kuitekeleza, kwa kila Muislamu kuweza kuitenda, binassi alqur'ani wa sunna wa ijma'i al-umma, kwa dalili ya kitabu yani Qur'ani, kadhalika na kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mkubaliano au makubaliano ya wana wazuoni wa mwanzo wake mpaka wa mwisho wake, wakikubaliana kwamba jambo hili la saumu ni lazima kwa kila Muislamu kuweza kulitenda kwa dalili za Qur'ani na hadithi, na wao wanazuoni wakalikazia. Sasa leo tunatizama hiyo hukumu ambayo tumeshaiona kwamba saumu au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwa Muislamu kwa dalili ya Qur'ani na Sunna. Tukianzia kunako dalili ya Qur'ani ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mumefaradhishiwa kufunga mwezi huyu wa Ramadhani kama vile walivyofaradhishiwa nyumati zilizokuwa kabla yenu, na malengo ya kufunga mwezi mtukufu huyo ni ili muwe wacha Mungu, ni ili mpate kufikia kunako daraja ya uchamungu, kutoka katika daraja ya Uislamu na kwenda kunako daraja ya uchamungu. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo alivyoishusha aya hiyo, na ulama wanatueleza ya kwamba mwezi huyu wa Ramadhani ulipata kufaradhishwa kunako mwaka wa pili wa Hijiria, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa iko katika mji wa Madina, na inasemekana ya kwamba wadhalika, na hapo inasemekana kwamba ni miongoni mwa masiku machache ambapo kibla kilikuwa kimegeuzwa kutoka katika mji wa Jerusalem na kuelekea katika mji wa Makka. Ni mwaka huyo huyo ambao Ramadhani imepata kufaradhishwa.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, ayyaman ma'dudati, ni siku chache zenye kuhesabilika. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ikiwa kwamba mmoja wenu atakuwa safarini au anaumwa, basi anaweza kutimiza siku hizo kwa kula na akaja kuzilipa baadaye. Wa ala alladhina yuti'iqunahu fidyatun ta'amu miskin, na kwa wale ambao watakuwa hawawezi basi wafanye nini? Walishize kwa kutoa fidia, walishize masikini. Kisha Allah akaendelea kusema, faman tatawwa khaira fahuwa khairun lah, na ikiwa mtu atazidisha kheri, basi kheri hizo Mwenyezi Mungu atamlipa sawa na yale aliyoyatenda. Wa antasumu khairun lakum. Kisha akaendelea kusema Allah akisema kwamba na ikiwa mnafahamu kwamba funga ina ubora zaidi kwenu, basi fungeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hivyo. Baada ya hapo, fakana man shaa sama wa man shaa at'am miskina. Baada ya hapo, kwa ruhusa aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya watu wakawa wakifunga na baadhi ya watu wakawa hawafungi. Kwa kutoa nini? Kwa huku wakitoa sadaka ya kulishiza maskini kwa kila siku, na wakawa wakipata malipo kwa yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Thumma inna Allaha ta'ala anzala al-akhara, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala al-ayat al-ukhra, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishusha aya nyingine ambayo ilikuja kufanya nini? Kuivunja hii hukumu ya baadhi ya watu kufunga na wengine kula, wanalishiza maskini kwa kila siku wanayokula. Na hii ilikuwa ni taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzilea nyoyo za watu ili kufikia kunako malengo. Mwenyezi Mungu akashusha aya nyingine ambayo akasema kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Baada ya aya hii alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba faman shahida minkum ash-shahra faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah aliposema jameni, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huyo mwezi wa Ramadhani ndiyo aliyoshusha ndanimo Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadi pale alipofikia aliposema ya kwamba faman shahida minkum ash-shahra, kwa yule atakayeshuhudia kwamba mwezi wa Ramadhani huo tayari umeonekana akawa yupo hai na afya njema, basi Allah akasema falyasumhu, basi na afunge. Fa athbata siyamahu ala almuqimi sahih, saumu ikawa ni wajibu kwa kila ambaye yupo nyumbani na hali ya kuwa yupo na afya njema. Warakhasa fihi lilmaridi walmusafir, na ikabaki ni ruhusa kwa mtu kula na kuja kulipa baadaye kwa yule ambaye atakuwa ni mgonjwa kadhalika au yupo safarini. Wa athbata al-it'ama al-kabira, na ikabaki kwa kulishiza ni kwa wale ambao ni wazee kongwe, alladhi la yastati'u siyam, kwa wale ambao hawawezi kufunga, wazee kongwe ndiyo ikabaki fidia kwao wao kula mchana kisha wakawa wanalishiza wengine. Hiyo ni dalili ya kwanza ya Qur'ani ambayo tumepitia ndani yake. Ama dalili ya pili Katika sunna au katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsi, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wal hajj wa sawmi Ramadan, muttafaqun alayh. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuonyesha umuhimu wa funga au hukumu ya funga katika maneno yake au katika hadithi zake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu umejengeka kwa nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye apasaye kuabudiwa kwa haki. Nguzo ya pili kusimamisha sala tano. Nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne kuhiji kwa yule atakayejaliwa uwezo. Nguzo ya tano nayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni dalili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kutuonyesha kwamba ni wajibu kwa Muislamu kufunga saumu ya Ramadhani, kwake ni lazima. Ama dalili ya wana wazuoni, kuanza kwa mwanazuoni wa mwanzo hadi wa mwisho, wasema ya kwamba waqad ajma'atil ummata ala wujubi siyami ramadana ala almuslimina, ya kwamba waliliona hilo mwanawazuoni wa mwanzo wake mpaka wa mwisho wake, ya kwamba kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu. Wa anna man ankaru wujubihi, na kwa yule ambaye atakayechukizwa na jambo hilo, ataona kwamba ni jambo la kipuuzi na kulipuuzia, akasema au ni mambo ya Kiswahili Kiswahili, mimi siwezi kufunga, kwani vitu vya kufunga funga, akakebehi na kutoa maneno mabaya, hukumu yake kafara, huyo mtu katoka katika Uislamu na amekufuru. Haya si maneno yangu mimi, bali katizame katika maratibu al-ijma'i libni Hazmi al-Dhahiri, utayakuta zaidi walivyoyazungumza wana wazuoni katika nini, katika jambo hili la mtu kukerahishwa na kuchukizwa na kutoa maneno mabaya dhidi ya neno au jambo la saumu kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kufunga. Ndugu wa Kiislamu, tusimamie hapa kunako darsa letu hili la leo, kisha tutaendelea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuombeni mtuombee kwa Mwenyezi Mungu afya na kuweza kulishughulikia jambo hili insha Allah hadi tufike pale anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimwomba Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu na walimu zetu waliotutangulia kunako haki mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wako hai Mwenyezi Mungu awahifadhi mashekhe zetu, walimu zetu, baba zetu na mama zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.